Lazima uwe multipurpose, yani kila mahali ukitupwa, ukidondoshwa popote, we una faida. Ukidondoka kwa bahati mbaya popote, we unafaa. Unaweza tumika anywhere. Jiendeleze. Uwe na fani mbalimbali. Mimi nilisoma nikasoma mambo ya uongozi. Kwa nikikutana na kazi yoyote inayohusiana na leadership, niko well good. Nasimama napiga kazi za uongozi. Nimesoma Biblia. Nimesoma theology. Nimesoma divinity. Nimesoma sijui nini, mambo ya Biblia nimesoma. Ilikuwa imetosha kabisa kusema mimi nimesoma Bible school miaka 9. Inatosha kabisa naijua Biblia. No. Nikasoma tena. Nikasoma mambo ya counseling. Kwa hiyo nikipita mahali popote kwenye issue ya counseling na professional, sio ile counseling ya kusomea uchochoroni ya kubangaiza bangaiza. Professional kabisa ya kucancel watu wa aina zote zile duniani. Nimesoma hiyo. Nimesoma mambo ya psychology. Ukikutana na mambo yanayohusiana na psychology, umefika. Nimesomea hiyo. Sasa mchungaji, psychology ya nini? Lakini nasoma kwa sababu kuna mahali ambako unaweza ukadondoka ghafla na ukahitajika kufanya kitu fulani. Lazima kila kitu utakapodondoka mahali una idea, una knowledge ya kitu fulani. Jiendeleze. Usilizike na mahali ulipo. Mimi nakutana na vijana wadogo kama ninyi, hamjui hata Kiingereza. Yaani wewe bado mchanga, bado una nguvu, hata Kiingereza hujui. Alafu umelizika kwamba wana wazazi wangu wenyewe ndio hivyo sasa. Wazazi wanafanya nini? Wazazi wangu wenyewe wako vijana hapo wana nguvu, lakini mdebwedo, kila kitu wazazi. Au unajua wazazi wangu mimi hawakunisomesha. Au unajua serikali yenyewe. Sasa serikali inahusika nini? Serikali inahusika nini? Au unajua sasa Magufuli anahusika nini? We bado una nguvu, unashindwa kusoma hapo, una nguvu, unashindwa kujiendeleza. Ukiwa mzee utakuwaje? Maisha yako yatakuwa magumu. Maisha yako yatakuwa ya shida, kwa sababu kichwani kuko kutupu. Mimi naonaga wazee anapiga na miaka 70 lakini bado anaitwa kufanya kazi za part time mahali. Hapa chuo kikuu nakutanaga na maprofesa, mzee ana miaka 75 yuko chuo kikuu hapa anaitwa anapiga kazi za part time. Anakuja hawezi hata kusimama darasani, lakini ana knowledge nyingi, anakaa kwenye kiti. Alafu anashusha lecture, wote pale mnatoka mmeblow. We kijana umekaa tu kwenye TV, mara East Africa, mara ITV, mara hivi na lile kina Joti wameshaanza au bado? Ndio mambo umekalia. Shinda kwenye mtandao kila siku. Yaani wewe kila mtu akikutafuta huko, kila dakika huko online. Saa 11 asubuhi unaangalia hivi kwenye WhatsApp, unamwona yule yuko online. Ukimchokoza tu halo, tayari kashajibu, hey, vipi wangu, vipi ushaamka? Jamani, yani mimi sijalala hapa, nakwambia niko na chat. Kwa hebu nitumie clip fulani. Unalala saa ngapi? Unafanya kazi saa ngapi? Ikifika wakati wa breakfast unakuta asubuhi yuko online, mchana yuko online, jioni yuko online, usiku yuko online. Hivi huyu analaga saa ngapi? Huyu anafanyaga kazi saa ngapi? Huyu anasomaga saa ngapi? Huyu anajiendezaga saa ngapi? Every time yuko online. Alafu nataka ndoto itimie. Itatimia ndoto gani? Utapata ndoto gani ambayo itakayotimia kwa mtindo huo? Hujiendelezi, unafanya mambo yasiyo na maendeleo. Tumia wakati wako wisely.